Kwanza niseme tu kwamba kwa niaba yangu binafsi na familia na ndugu jamaa na marafiki nawashukuru sana kwa tendo hili ambalo mmeamua kufanya. Mungu awabariki sana, jipigeni makofi. Mimi mwenyewe nilitamani kwamba tukutane tarehe 14 kwa pamoja, kama kuna watu wa kata watakuwa na zawadi pole, watasimama, lakini mwenyekiti akasisitiza kwamba hataki watu wake waonekane wageni siku hiyo, nataka watu wa Itilima wawe wenyeji, na nadhani walikuwa wamekaa mahali wananivizia kila wakati akituma message, mwenyekiti anatuma message kubwa kuliko sasa kusema sasa mwenyekiti wa chama wa kata afu Seringa. Sasa jana ilipofika jioni, katika message akanikomoa, hakujibu ile message. Sasa huyu atajaza mwenyewe, kumbe alikuwa anampoka sisi asema tuende. Sasa jioni nikabidi nimtafute sasa jua limezama, sie nikapanga ratiba nyingine, alafu kumbe akaniambia sisi bwana, hapa tulipo tuko na katibu, kwanza msalimie. Hapo akaniambia sisi tupo kabisa, sasa karibuni. Na kumbe mlikuwa mmejipanga, ongereni, pigeni makofi tena. Ni kweli ni jambo jema kwamba ni lazima kuonyesha uwenyeji, na ninaambiwa kwamba mlikutana wenyewe, sio kwa kushinikizana, kwa kuiwa na wale waliokuwa na moyo kwa sababu naumwa mgongo na lakini mdomo hauumwi, sio? Ukiendelea mazingira mazuri huwezi kujua kama anaumwa. Kwa hiyo ikabidi niwahi kwenda, nikaa pale siku mbili, nikaenda Dodoma. Kwa hiyo na nyie pia ni jambo jema kwamba na ni utaratibu wa kawaida, mtu akiugua mnaenda kumuona kwa namna hii ambayo mmefanya. Kwa mimi nimewashukuru sana kwa jambo mmefanya, na kama kuna mtu wa kushiriki, mimi sina lawama naye. Nienda kule Kioruba kwenda kumuona mzee Sigire ambaye mtoto wake alipata mzigo, nadhani wanaelewa kile wanapotoshwa. Yaani watu wa Chadema wanataka mwana CCM aongee kama Chadema. Ndio kwa sababu viongozi wanafanya na wanachama wetu wale wanafahamu kabisa kwamba wao hawana ubunge hapa Tarime vijijini. Wanafahamu Chadema, wanajua kwamba hawaongozi halmashauri, wanafahamu, wanajua ukija hapa Itiru diwani ni wa CCM, wanajua kwamba vitongoji vyote na vijiji vyote nini ni vya CCM. Sasa watafanyaje wapenye penye? Ni kwa karibu, kwa danganya, kwa rubuni, kwa fix watu mpaka ujipange. Usipojitambua utajikuta umeingia mkenge. Mtu anakuchomekea maneno ambayo unajua jambo hili huna uwezo wa kuamua. Kwa mfano mwana CCM mmoja ukae kwenye kijiji useme kwamba mimi nitajenga barabara, unaweza? Haiwezekani. Au mimi nitafanya hivi. Kama una maoni, nenda kwenye vikao ili uwashawishi wenzako fanya nini? Waunge. Kwa hiyo hayo mambo yamekuwa yakifanyika sana, watu wanadanganywa danganywa, wanajikuta watu wa CCM wanajadili kama Chadema. Kwa mfano mwana CCM nilisema siku moja bungeni, watu wakajadili tofauti wakati ule mkataba wa DP World. Nilisema hivi mchakato, kwa sababu mimi mbunge sio mgeni, hiki ni kipindi changu cha pili, na bahati nzuri nilifanya siasa sana nchi hii kona zote kabla kwa mbunge. Kwa hiyo kuna ubunge mle ndani wanafikiri mimi na miaka 20. Yote ukisikia Waitara wanajua ni miaka, lakini kumbe wameanza kunisikia mimi niko shule ya msingi, wanasikia mimi nipo sekondari, wanasikia mimi nipo chuo kikuu, wanasikia mimi nipo kwenye siasa mikoa mbalimbali. Sasa nafikiri jambo hili jina ni la siku nyingi, kwa hiyo ni mzoefu, kumbe ni mbunge wa awamu ya pili. Nimeanzia Ukonga, niko Tarime vijijini. Sasa ninafahamu kwamba kama jambo ni la serikali, serikali inaundwa na chama. Kwa hata kwenye kijiji hapa, kama wewe ni mwana CCM, hutakiwi kuchukua maneno ya kwenda kujadili kijiweni. Unajadili mambo ya serikali ya chama chako kijiweni. Unachoweza kufanya ni kumfuata diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Kama huwezi kuita kikao cha chama, basi mlete kikao cha nini cha serikali, mnajadili pale. Sasa wanataka wewe kuongee kama mpinzani, anakuambia bwana, hakuna kilichofanyika hapa. Wanasema kweli hakuna, wanapiga makofi. Ama ni ujinga tu. Oh, hili poli hatujapewa, unapiga makofi, unawafurahisha. Lakini poli anatoa nani? Ni mbunge, ni diwani, si kuna sheria? Sasa unadanganywa. Anaona kwamba maji yamepita hapa. Sasa haiwezekani wakati mmoja kila mtu apelekewa maji, haiwezekani. Watu wamechora ramani ya mradi wa maji. Sasa taratibu tuta extend Zile njia za maji, na wewe kama umepitwa karibu utaenda kuweka maji kwa gharama zako. Umeme umekuja, watu wamechora ramani. Kuna wengine nafikiri kwamba mbunge atakulipia umeme, haiwezekani. Tena hapa shilingi 27,000. Kama nguzo imepita kwako karibu, nguzo ndogo, unaenda kufanya mchakato. Yaani mbunge labda mwambie hivi, mimi nimefuatilia umeme kule TANESCO, halafu nazungushwa, ukinipa ile namba nitaongea na meneja wa nini TANESCO. Hayo ndio mambo ya kibunge. So hapa ni wale ambao wanakuambia wewe nenda pale Mbogi, hiyo ni Bitucho ambayo ni kwao. Kule hakukuwa na umeme, tumepeleka umeme. Walikuwa sekondari chini vumbi madarasa, ile shule tumepiga floor, tumeongeza madarasa ya kutosha, lakini pia tukapeleka na umeme. Tunapozungumza kuna maabara za kisasa pale Mbogi sekondari, na nimeenda kule na nawaambia watu kwamba wachangie chakula shuleni. Aliyekuwa anaongoza kupinga mpango ni diwani wa kata yao. Mimi namwambia mimi sio Mkira bwana, na sisomi hapa na mtoto wangu asomi hapa, lakini utafiti unaonyesha watoto wanatembea umbali mrefu, inapelekea wengine wanaolewa, wanapewa mimba, wanafeli na matokeo ni mabovu kwa kweli ile sekondari. Utafiti umefanyika kitaalamu, yeye ndio anapinga, lakini nashukuru tulipambana, zoezi likafanyika. Kwa hiyo ni washauri pia, ni vizuri kama viongozi wa chama, ili uwe na taarifa ni kutembea tembea, kuuliza uliza, utapata information nyingi sana. Ila najua kwamba kwa maana ya kazi ya maendeleo hatuwezi kufanya kila kitu kwa muda mfupi, lakini tumefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia mbunge wa kwanza hapa jimbo hili na wilaya hii alikuwa anaitwa Boke Munanka, alianza mwaka 70 mpaka mwaka 75 na alikuwa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, maana yake ndio inaitwa siku hizi serikali za mitaa, na ndio hiyo hiyo. Nadhani baada ya pale kwa miaka 82 hivi ilikuja ile lakini ikafutwa hiyo wizara, Nyerere alifuta, lakini yule bwana alikuja akaondolewa kwenye ubunge uchaguzi uliofuata tangu mwaka 70 mpaka 75 walipomuona Boke Munanka alisoma na Nyerere Tabora Boys. Kwa hiyo wale akina Kambona akina nani wote walikuwa pamoja, wote hata kina nani huyu hata Karume nani sio Karume nani huyu Kawawa Simba wa vita walikuwa pamoja. Sasa alipotoka akatafuta uhuru, wale walikuwa ni marafiki zake anawafahamu. Kwa hiyo alikuwa anawapa nafasi. Sasa nikuja kusema oh, Kuria nimewapa mtu waziri wa serikali yangu baada ya uhuru, alafu amemkataa. Maana ilikuwa ni chama kimoja, haikuwa vyama vingi, ni chama kimoja. Kwa ina maana zile kura za ndio na hapana kwenye zile kuteua mtu mgombea, maana ilibidi uende kwenye kura za chama, alafu sasa uende kwenye kura zile za jumla. Aliposhindwa nadhani Nyerere, baada ya hapo hii wilaya haikupata uongozi tena tangu muda huo. Mengi yaliyoshindikana tumefanya na tunawezana kufanya mengi mengi zaidi, Mungu akitupa uhai na mkiendelea kutunga mkono, na inawezekana kwa sababu uwezekano upo. Kulikuwa na changa changa nyingi sana hapa. Sasa mimi niwashauri viongozi wa CCM ni kwamba katika mazungumzo ni vizuri kuwa makini sana, hasa wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi wa mwakani. Yaani ukiona shida ya mbunge inakuja tu kwa miguu, kama mbunge yupo mnakutana, tuna sheria tunakutana hapa, ina maana nafasi ya kufanya kuongea, tukateta tukuna kile hiki. Mambo mengine hayahitaji gharama, ni ushauri tu wa kawaida. Sasa hiyo nafasi ni muhimu sana, lakini ili tusione kama sisi tunabaguana, tuliweka kubalance katika jimbo hili, na hata wale niwaambia kama nyie, mwenyekiti wa kamati ya maadili ametoka Bukira, mwenyekiti wa halmashauri ametoka Nyabasi. Kwa sisi madiwani hatuna ubaguzi, na mimi mtu yeyote akifanya kosa, hata kama ndugu yangu tumo moja, siwezi kukutetea. Yaani hiyo iko wazi tu. Wewe tunza sheria, kwa sababu huwezi kufanya makosa nikakutetea wewe ikaonekana unapenda. Hapana. Sasa wale ambao hawana viongozi kwao watafanyaje? Na Mliba amesema hapa na Sadaka amesema hapa na amesema hao ndugu, nimeambia mara kadhaa sana kwamba hapa nyumbani sitokee mtu yeyote akatembea kifua mbele kwamba niweke na mbunge. Hapana. Yaani ili utembee kifua mbele kwangu, uheshimu watu, ili unilinde na mimi, kwa sababu ikitokea tu ndugu yako akifanya kosa kwenye mjadala kwamba nora kuiseka, si ndivyo? Tayari mimi nakuwa sina haki ya kutetea wewe. Kwa hiyo ili unisaidie, jikinge sana, hata ukichokozwa kwa mpole, si una ripoti unakuwa mpole afu unatoa taarifa na kitu fulani kanifanyia moja mbili. Hivyo kitamba kwamba wana wapo mbunge utashughulikiwa, mvua ya utapigwa mahakamani, mahakamani siendi, sipigi simu na mimi nitakushughulikia ili tupunguze uhalifu.
Ndio utaratibu wangu. Na hiyo sio kwa mambo ya mtaani tu, hata hapa nyumbani kwenye huduma. Nimesema mara kadhaa. Sasa mtu akija hapa mgeni akaona anaanza kuuliza umubyara wane, unumukoane, uchapo, si ndio? Nilikuwa naambia hao wanakaona jamaa hiyo kusema mimi hii ni mboga. Tungetafuna hapo ikaisha. Uona sasa ni ngumu kwa sababu tumeshazoea. Uona kwa mfano umeenda harusi sawa, ni utamaduni upo, wananielewa. Kwa sasa watu wananielewa kwamba nataka nielewe kwamba watu wakija hapa nyumbani. Mimi nataka nishaambia ndugu, tukiwa na ugeni wao wako busy kuhudumia watu. Wasio busy kutafuta ndugu zao. Unaweza kuwa na wageni hapo kama mvyara wako. Sasa wengine ambao sio mvyara au msupa kitu gani, wewe subiri. Kama unataka kumleta huyu mtu muone mpende sana, acha ugeni upite. Tafuta kuku yako, njoo mpakulie mpaka hata umotoa tirigoti. Wala hakuna shida. Umeatu mzuri yanyu. Hiyo mimi sina shida. Lakini siku ile ugeni unatu mchanganyiko na wengine wamekuja wana mambo wanachunga. Mheshimiwa diwani aliniambia kwamba ameugua kweli. Nilishtuka na nimemtafuta sana, siyaongeana na simu. Kwa hiyo tuko pamoja, ni mtu ambaye ni jembe na mimi amenisupport sana. Amenisupport sana kwa kweli. Na mimi ndio huwa nasema kwamba unajua wakati mwingine tu tunajua namna ya kuishi na watu kwa sababu mtu kama Joshua. Yaani Joshua akiwa na jambo la kwangu ni la kwake kufa kupona. Kwa jua, kwa damu, kwa jasho, kwa gharama kubwa. Joshua amefanya siasa kubwa sana katika jimbo hili. Yaani alikuwa kwa gharama zake. Sasa mtu kama yule akiwa na jambo lake, anaona lazima ulibebe. Na hiyo ndio hata kwenye maisha, hata kwenye familia. Mtu ambaye ukiwa na jambo halali anahangaika, anakushirikisha, na yeye akiwa na la kwake anafanya nini? Sasa hiyo ni mahusiano.